Filamu yetu ya leo inaanzia klabu. Tunamuona huyu mwamba wa kuitwa Shoriani. Shoriani yeye ni mtoto wa kishua kwelikweli, pesa kwao ipo. Na muda huo alikuwa kiwanja yupo na mtoto mkali, wenyewe vijana siku hizi wanawaita piskari au sio? Kisha Shoriani na yule binti wanaondoka hapo klabu. Baadaye kidogo tunaona gari jeusi likimtupa binti mmoja na kulikuwa na mzee mmoja hivi aloona lile tukio. Upande wa pili shuleni huku kulikuwa na mashindano ya kuogelea na tunamwona huyu binti wa kuitwa Samaira na yeye akiwa ni miongoni mwa washiriki kwenye hilo shindano la kuogelea, na mama yake alikuwepo hapo kwa ajili ya kumsapoti binti yake. Upande wa pili huku tunamwona huyu mwamba wa kuitwa Arjun Meira. Yeye ni mwanasheria mzuri sana na hapo anatoa spichi kuhusiana na masuala mazima ya sheria. Ila sasa kule upande wa shule yule binti Samaira akiwa yupo katikati ya mashindano, oya, damu ilianza kumtoka puani. Ikabidi atolewe pale haraka haraka na mama yake Samaira akawa anapiga simu kwa mumewe kumjuza hali ya binti yake. Mumewe alipopokea tu ile simu na kupatiwa ile taarifa, mara moja akawahi moja kwa moja mpaka hospitali. Na alipofika pale akamkuta binti kapata nafuu, wakapiga piga stori pale na nesi alikuja kuwaambia dokta anawaita na binti yenu kasharuhusiwa. Wakiwa na dokta, Meira akauliza, "Dokta, binti yangu anasumbuliwa na nini hasa? Maana damu nyingi zimemtoka puani." Daktari akasema, hii inatokea, inabidi tufanye vipimo ili kujua shida nini hasa. Na yule daktari akamuuliza Meira, "Samaira ni binti yako wa damu?" Meira alipoulizwa hivyo akapata kigugumizi pale, ila mkewe akajibu, "Kwa nini unauliza hivyo daktari? Samaira ni binti yetu ndiyo." Daktari akasema, hii ni protokoli ya vipimo kwa ajili ya binti yenu, ndio maana nimeuliza swali hilo. Kisha yule daktari akaondoka zake pale. Wakiwa kwenye gari wanarudi nyumbani, Meira akapokea simu toka kwa kijana wake wa kazi na kuambiwa kwamba Mr. Amritpal anataka kukutana na wewe, ila Meira akasema hapana, leo ni siku ya kuwa na familia yangu. Lakini yule kijana wake akamwambia ni muhimu sana mzee. Wakiwa nyumbani, taarifa ya habari inatangaza pale mtoto wa Amritpal anatuhumiwa kuhusika na kutaka kumuua binti ambaye kwa sasa yupo hospitalini hoi na yupo kwenye koma. Na upande wa pili tunamuona huyo binti ambaye amefanyiwa hilo tukio akiwa hoi hospitalini. Kuna huyu mwanasheria ambaye yeye anasimamia upande wa binti aliyefanyiwa hilo tukio, lakini pia kuna hii crew akiwemo Meira, na wao walikuwa wanaangalia tukio hilo hilo. Na yule mwanasheria anasema Shurian anaonekana alimshambulia huyu binti na kumpelekea hali yake kuwa vile, na hii ndo kesi ambayo inamkabili. Sasa kwenye kile kikao alikuja baba yake Shurian ambaye huyu ni mwanasiasa na kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo kwa skendo ambayo mwanae anayo na ile inayoendelea kuhusu mwanae kuhusika na tukio la kumjeruhi binti kwake, atakosa nafasi ya kupitishwa na wajumbe. Kama ninavyofahamu bwana, wajumbe hawakuachi salama ukiwa na skendo skendo za ajabu ajabu. Kwa akakutana na Meira, kwa kuwa Meira ni mwanasheria mkubwa na mwenye uzoefu mkubwa, ili aweze kumsaidia kumuondoa mwanae kwenye hiyo kesi na yeye mambo yake yaweze kuwa sawa. Ila Meira alikataa ile kesi, na Shorian mtoto wa yule mzee ambaye pia ndo anahusishwa na hilo tukio alikuja pale ili aweze kumshawishi Meira aweze kukubali hiyo kesi na kumsaidia yeye kuepukana na hiko kikombe. Ila Meira alikataa pale na kusimamia msimamo wake, mimi hii kesi siwezi kuisimamia, kama mnataka kesi yenu muweze kushinda basi kamtafuteni mwanasheria mwingine. Ikabidi sasa mabosi wake wambembeleze Meira ili aweze kuchukua hiyo kesi ya kumsaidia Shoriani, lakini kwa upande wa Meira yeye alisimamia msimamo wake ule ule, mimi sitasimamia hii kesi, kama kwenda jela muache aende tu, mimi sina msaada wowote. Wakiwa wanabishana pale kwenye taarifa ya habari walikuwa wanatangaza yule mwanasheria ambaye alisimama upande wa binti aliyofanyiwa tukio amepoteza fahamu ghafla akiwa na waandishi wa habari anahojiwa. Sasa huko Uswahilini Mbagala tunamuona huyu mama wa kuitwa Mrs. Madul, na muda huo anapokea simu ya kuchukua ile kesi ya yule binti ambaye amefanyiwa tukio na Shorian, kwa sababu mwanasheria ambaye alikuwa anasimamia hiyo kesi ameweza kupata ugonjwa wa ghafla. Sasa upande wa hospitalini daktari anaambia kwa vipimo ambavyo tumevipima mwanenu yupo kwenye stage mbaya sana na hii kansa ambayo yuko nayo. Na mama yake akasema pale, lakini kwenye familia yetu hakuna mtu mwenye kansa, au kipimo chenu mmekosea kupima. Daktari akasema hili sio jambo la kukosewa na limefanywa kwa uhakika, na ili kumsaidia mwanenu inabidi tuanze matibabu mapema kabla haijafika kwenye hatua mbaya zaidi, na inahitajika damu ambayo inaendana na huyu mtoto, lakini hakuna hata mmoja wenu hapa ambaye damu yake inaendana na huyu mtoto. Kwa hiyo tumpate mtu ambaye atajitolea damu au Kumpata mtu wa kujitolea damu itachukua muda mrefu, ukizingatia hali ya binti yenu na ugonjwa wake unaenda kwa kasi sana. Lazima ipatikane damu inayoendana naye, hususani ipatikane damu ya mzazi wake kabisa. Oya, sio poa mtu wangu. Ikabidi familia sasa wajadili kuhusu namna ya kumsaidia binti yao, na kuna mtu ndo mwenye huo uwezo wa kumsaidia, lakini hawaamini kama ataweza kutoa huo msaada, ila Meira akasema ngoja tukajaribu. Usiku ule ule Meira akaenda kwa Shoriani na kumwambia ukweli wa mambo kuhusu hali ya binti yake, lakini Shoriani alikuwa anaongea kwa kejeli kinoma pale. Ikabidi Meira amuombe ili aweze kumsaidia binti yake. Kumbe bana, Samaira ni mtoto wa Shoriani, na ili aweze kumsaidia mwanawe akamwambia Meira kwamba mimi nitamsaidia mwanao kutoa damu na wewe nisaidie kutoka kwenye hii kesi ambayo inanikabili. Na wakakubaliana pale kwamba Meira atamsaidia ile kesi na yeye atamsaidia binti yake kwenye kumchangia damu. Sasa wakina Millard Ayo bwana wakapata udaku wa kuongelea. Si unajua tena wazee wa kuruka na skendo, kwamba kesi ya Shoriani inasimamiwa na wakili hatari kweli kweli Meira. Hii taarifa mpaka Mrs. Madul ilimshtua kiukweli, maana anafahamu uwezo wa Meira. Ikabidi kazi ianze pale, na upande wa Shoriani akaenda kufanya vipimo hospitalini kwa ajili ya kumsaidia Samaira. Kila upande ulikuwa unakusanya ushahidi wa kwenda kuthibitisha mahakamani, maana siku za kusoma kesi zilikuwa zinakaribia. Upande wa Meira wapo bize kwelikweli kutafuta ushahidi, lakini kwa upande wa Mrs. Maduli na wao wapo bize kwelikweli kuhakikisha wanapata ushahidi wa kutosha ili kesi ikienda mahakamani waweze kushinda. Na ilipofika siku ya mahakamani, Meira ndo akawa mtu wa kwanza kuleta shahidi. Ila cha ajabu, Mwamba alisema shahidi wake wa kwanza ni Shorian ambaye ndo mtuhumiwa mwenyewe. Mwamba alipofika pale akaanza kumuuliza maswali. Unaweza kutuambia usiku ule wa tukio kilitokea nini? Yaani sijui nianzie wapi kwa kweli, ila nakumbuka ilikuwa ni usiku, mimi na yule binti tulikutana klabu na nikamchukua mpaka kwenye gari yangu, ila tulivyokuwa kwenye gari binti akaanza kunishikashika. Kwa hali ile mimi ni mwanamume lijali bwana, kwa nikawa nataka kumkisi, lakini yeye akawa anakataa. Ghafla akafungua mlango na kukimbia. Mkewe Mwamba baada ya kusikia hivyo akatoka nje pale. Ikafika sasa zamu ya Mrs. Madul kuuliza, unaweza kuthibitishia mahakama usiku wa saa 7 ulikuwa nyumbani na mke wako? Mke wangu ndio yule aliotoka nje ya mahakama. Unajua kwa nini ametoka nje? Kwa sababu alikuwa anaumia. Kwa namna alivyokuwa ananifanyia yule mwanamke, eti wakili, unafikiria mimi ningekuwa kwenye hali gani? Jaribu kufikiria upande wangu basi. Wanasema nimeosha gari kwa chemical. Sawa, mimi huwa kila mwezi naosha gari kwa chemical mara moja au mara mbili hivi. Yule mwanasheria akashangaa pale, mbona mimi sijaulizia kuhusu hilo swali? Jaji sasa akasema inabidi sasa umuulize, huo ndio wajibu wako. Kisha yule wakili akasema sina swali. Mr. Meira akasema ushahidi ni mwepesi kabisa jaji. Mteja wangu alikuwa klabu na binti, kisha akaingia kwenye gari na binti, na binti akakimbia, na mteja wangu kwenye saa 7 alirudi zake nyumbani, hivyo tu, na kesi inakuwa imeishia hapo. Ila yule wakili wa upande wa utetezi alikuwa anapinga swala hilo, na ile siku ya kwanza mahakamani ikaisha. Meira akiwa nyumbani na mkewe pamoja na binti yake, ghafla bwana, binti yake akazidiwa pale, damu zikaanza kumtoka puani, sio poa. Ikabidi sasa pale wazazi waweze kumpa msaada wa kwanza. Binti mda huo alikuwa anaogopa kinoma na kusema mimi nitakufa baba. Baada ya mtoto kutulia akiwa na mkewe, mkewe akamwambia bora achane na hii kesi, maana anafanya vitu ambavyo havitaki. Lakini Meira alisema lazima nipambanie binti yangu kwa hali yoyote ile ili aweze kupona. Siku nyingine mahakamani, kesi ikiwa inaendelea kuunguruma, yule wakili wa upande wa utetezi yule akamleta shahidi wake, na alikuwa yule mzee. Wakati movie inaanza alimuona binti akitupwa. Mrs. Madul akamwambia unaweza kuiambia mahakama uliona nini usiku wa tukio? Yule mzee akaanza kusema ilikuwa ni usiku sana, mimi nilikuwa napeleka chai, nilizani yule ni mteja, ghafla akatupwa mtu pale. Je, unaweza kumtambua huyo mtu aliyofanya hilo tukio? Ndiyo, gari alikuwa anaendesha yule pale bwana yule, alionyeshewa Mr. Shuriani hapo. Sasa Meira akaenda kumuuliza yule mzee, hivi gari uliloliona usiku wa tukio lilikuwa lipi hapa? Mzee sijui ilikuwa mara yake ya kwanza kufika mahakamani, akaanza kuchanganyikiwa pale, mbona kama kesi inataka inigeukie tena hii vipi? Ila wakili wa utetezi akapinga na kusema hiyo haiko sahihi. Ila Meira akasema inabidi aweze kusema aliona gari aina gani usiku wa tukio, maana magari yako mengi. Hata wewe jaji, si una gari aina ya Mercedes? Kwa hiyo lazima atoe maelezo ya kutosha hapa ili na sisi tuweze kuelewa kile anachokizungumza. Sasa yule mama ambaye binti yake ndo amefanyiwa tukio ikabidi amfate Meira na kumwambia mwanangu mimi ana hatia yoyote. Ila Meira akasema hii ni kesi mama, lazima utaratibu ufuatwe. Wakiwa mahakamani akaletwa shahidi mwingine pale na Meira akawa anamuhoji.
Ulikuwa na mahusiano yoyote na Soma? Ndiyo. Ulikuwa boyfriend wake au rafiki wa kawaida? Nilikuwa nampenda sana Soma. Meila baada ya kusikia vile akaplay sauti pale, na alikuwa anasikika mshikaji akiwa anazozana na binti. Baada ya kusikia vile mwamba akaanza kulopoka pale. Mimi nilikuwa nampa kila kitu alichokuwa anataka na nilikuwa sikutane naye bure bure, mimi nilikuwa nampa pesa. Kwa kile alichokuwa anaongea pale ikabidi Meila amnyamazishe, maana maneno aliyokuwa anaongea mengine yalikuwa ni ya udhalilishaji pale. Meila aliporudi nyumbani alikuwa analia kinoma, najichukia mwenyewe maana ananyanyasa haki ya mtu mwingine kwa ajili ya binti yetu. Ila mkewe akamfariji na kumwambia inabidi ujikaze mme wangu, ili swala ni kwa ajili ya mtoto wetu. Na Meila akasema lazima nijikaze, nishinde hii kesi kwa ajili ya binti yangu, lazima hii kesi nitashinda tu. Siku nyingine mahakamani, Mrs. Madul alipeleka ushahidi mpya kwamba kwenye funguo za gari ya Shuriani kulikuwa na damu baada ya kufanya vipimo, na damu iliyopimwa ilikuwa ni ya yule binti. Oya, huu ushahidi ulikuwa ni wa kustukiza kwa Meila, hakutarajia kile kilichotokea. Baada ya hapo mwamba ikabidi amfuate Shuriani kule magereza na kumuuliza damu ya Soma ilifika vipi kwenye funguo ya gari yako, na wakati nilikwambia usinifiche kitu chochote. Jamaa akasema pale, Soma alinishambulia kwa kustukiza na mimi nilijilinda na funguo ilikuwa kwenye mkono wangu, kwa mimi nilikuwa najitetea tu. Na kumbuka ex wangu mie, wewe ni mkeo. Oya, mwamba alikuwa anaongea maneno mengi mpaka Meila akamtia ndosi pale, alimpiga kichwa kizito mwamba chali. Sasa hospitalini Samaila hali tete, anawaishwa hospitali, ila upande mwingine yule binti Soma naye hali mbaya, na kwa bahati mbaya bwana Soma akafariki dunia. Ilikuwa ni taarifa mbaya kwelikweli kwa mama yake na ilikuwa huzuni kweli pale, ila kwa upande wa Samaila binti aliweza kusaidiwa na akapata nafuu. Sasa Mrs. Meila akaenda kwa magereza kuongea na Shoriani, at least amshawishi kumsaidia mwanawe, ila Shoriani akabaki na msimamo wake. Meila akinisaidia kutoka kwenye hii kesi na mimi ndo nitamsaidia mwanao. Mwamba ile kumsogelea tu binti, oya, alipigwa kibao kizito. Yaani mwamba huyu alikuwa ana bahati kabisa. Kwa baba alikula ndonga na kwa mama akala kibao. Kisha binti akaondoka zake pale. Meila na baba yake Shoriani wakaenda magereza kumuona kijana, ila baba yake Shoriani alikuwa anasoma kinoma pale. Yaani huyu mtoto bure kabisa, hana akili hata kidogo, anataka kunyaribia mambo yangu. Sasa mimi nachotaka hii kesi imalizike kwa uongo wowote ule. Meila akasema mimi hii kesi nitashinda kwa ajili ya mwanangu, ila Shoriani utaharibikiwa. Sasa siku nyingine kule mahakamani aliletwa shahidi kutokea kwenye upande wa Meila, na alikuwa ni mwanasayansi, na Meila akasema sasa hii kesi kuna vipimo alifanya kitengo cha forensic. Sasa tunataka tuone je, vipimo vyao vilikuwa sahihi au la. Yule mwanasayansi akasema vipimo vinaweza kuchakachuliwa, ila hiyo damu kiprotocol inabidi ipimwe kwenye vipimo vingine, maana majibu hayapo 100%. Nje ya mahakama mama yake na binti alionekana kuchoka na kukata tamaa kwelikweli, maana mwanae kashafariki na kesi haina dalili hata ya kushinda. Na akamuuliza yule mwanasheria yule, hivi unaweza kushinda kweli hii kesi? Mwanasheria hakuwa na majibu pale, akanyamaza zake kimya, kisha yule mama yake akaondoka. Kisha yule mama akaondoka zake pale. Kwa upande wa Mrs. Madul ama yule mwanasheria akukubali kushindwa. Uchunguzi mwingine ulifanywa na kutafuta shahidi mwingine ambaye aliona ile tukio. Walitafuta maeneo yote ya karibu ambayo tukio lile liliweza kufanyika, lakini wapi. Na wakiwa wamekaa zao ofisini, akaja mwamba mmoja hivi, kisha kesi ikaenda mahakamani. Na Mrs. Maduli akasema tumepata shahidi mpya kwa ajili ya hii kesi. Ila Meila alipinga swala lile, lakini jaji akaruhusu shahidi aweze kusikilizwa. Na yule shahidi akasema ilikuwa ni saa 7 na mimi chumba changu kipo floor ya juu kidogo, nilikuwa navuta zangu sigara, nikamwona mtu na alikaa kama dakika 10 hivi, na alikuwa anaonekana kama ana mawazo muda wote, na akawa anaongea na simu. Unaweza kuijua hiyo gari? Hapana, ila naweza kumtambua dereva wa lile gari, ni yule pale. Oh ya, alinyoshewa Shuriani. Ila Meila akasema muda huo unaosema mteja wangu anaongea na simu, yeye simu yake haikuwa hewani, tutaaminije hicho unachokisema ni sahihi? Inaweza ikawa simu nyingine. Baada ya ule ushahidi ikabidi Meira aende magerezani kukutana na Shuriani, na muda huo Shuriani aliletewa chakula, na yule aloleta chakula akasema shemeji Gauli ametuma chakula kwa ajili yako. Ila Shuriani akasema usimuite shemeji, muite tu Gauli inatosha. Ina maana gani sasa kumuita shemeji? Wewe tumia jina moja, Gauli. Na Meila akamuuliza vizuri, wewe inabidi uniambie kitu, maana huu ushahidi ulioletwa tumebanwa pabaya.
Meila anaona kila anachoongea Shoriani ni pumba tupu, ikabidi atoke zake pale na aende hilo eneo la tukio ambalo inasemekana mwamba ndo alisimama hapo zaidi ya dakika 10 akiwa anaongea na simu, na alipofika akamwona yule kijana ambaye alienda kutoa ushahidi wa mwisho. Baada ya kufanya uchunguzi wake, Meila akaenda kukutana na mke wa Shoriani, ila cha ajabu sasa hata mkewe alikuwa asimami na mumewe, alikuwa anamtetea binti wa watu. Meila akaona da, mbona hii kesi ishakuwa ngumu, akaondoka zake pale. Kwenye mgahawa mmoja wa kifahari tunamuona yule wakili akiwa na mumewe, na mumewe anamwambia amepata kazi, kwa hiyo kwa sasa akae nyumbani na anaweza kuendo kila kitu kwenye hiyo familia. Cha ajabu sasa, hiyo kazi yenyewe ni kutoka kwa baba yake na Shoriani. Na mwamba akamwambia mkewe aachane na hiyo kesi mara moja, ila mkewe alikataa pale, ila mwamba akavimba kama mwanamme. Sasa utachagua kitu kimoja, uchague familia yako ama uendelee na hiyo kesi uikose familia yako. Kisha akaondoka zake pale. Mrs. Madul akiwa anatoka zake akakutana na Meila, na Meila akamuomba wakapate angalau hata kikombe cha kahawa, maana tofauti ya kusimamia kesi zao wao hawana uadui wowote. Na Mrs. Madul akakubali. Wakiwa wanaendelea kuongea walitokea watu pale na wakamuomba Meila wafanye naye mahojiano. Akiwa anaendelea na mahojiano, Meila aliacha simu yake pale kwenye meza na meseji zilikuwa zinaingia kinoma, na meseji zilikuwa zinasema kwamba Gauri amekataa kusimama upande wao. Na kumbuka huyu Gauri ni mke wa Shoriani. Sasa yule mwanasheria alipoona zile meseji ikabidi aangalie, pengine atapata chochote ambacho kitaweza kumsaidia kule mahakamani. Na kesho yake sasa mahakamani, Mrs. Madhuli akaja na ushahidi mwingine. Uwezi amini mtu wangu. Oya, shahidi alokuwa anamleta pale ni alikuwa ni Mrs. Gauri, mkewe na Shoriani. Oya, mpaka mumewe akashtuka pale. Mke wangu vipi tena? Anakuja kunichoma au? Na yule mwanamke alipokuwa kizimbani pale akaanza kusema, mume wangu kwanza akurudi nyumbani saa 7, bali alirudi asubuhi kama kawaida yake. Kwa nini sasa ulisema mumeo alirudi saa 7? Kwa sababu familia yake ni watu wenye nguvu sana, kwa hiyo mimi huwa nafanya kile ambacho naambiwa tu. Meila akasimama pale na kusema, hiki kinachoendelea hapa ni madrama matupu jaji. Siku ile alisema mumeo alirudi saa 7, leo hii anasema mumeo alirudi asubuhi. Kwa hiyo jaji, akija shahidi mwingine hapa akisema hiyo saa 7 mteja wangu alimuona eneo jingine, kesi itaendelea. Na Meila pale akamleta shahidi mwingine na alikuwa poti bwana toka kwenye idara ya mawasiliano, na akamuuliza, wakati simu inapigwa namba 100 ulipokea wewe? Ndiyo, nilipokea mimi. Sawa, kama ulipokea wewe ngoja tusikie recording. Kwenye ile rekodi ilikuwa inasikika sauti ya Mrs. Gauri akiomba msaada kwamba mumeo anataka kumuua. Kisha akamfuata yule mwanamke, sasa njoo nikuulize Mrs. Gauri, kwa nini umegeuka ghafla na kuwa upande wa mwanasheria Madhuli? Vitendo ambavyo alikuwa ananifanyia mume wangu sikuvumilia kabisa, ukizingatia vinywaji ambavyo alikuwa anakunywa vilikuwa vinampagawisha na alikuwa ananifanyia matendo ya ajabu. Mumeo ana kesi na wewe unaleta mada zako, ni hayo tu mkuu. Baada ya huo ushahidi, jaji akapitisha hukumu pale kwamba Shorian ana hatia kwa sababu hakuna uthibitisho wowote unaothibitisha kwamba Shorian ameua na yupo huru kwenda popote na kuendelea na maisha yake. Mama yake binti alofanywa ile tukio alilia pale kwa uchungu kwa sababu haki ya binti yake ilizulumiwa pale mahakamani. Ila kwa upande wa Shorian ilikuwa ni sherehe, maana kawa huru na mwamba akamwomba msamaha mkewe kwa yote aloweza kumtendea na kujifanya pale analia kinoma, mke wangu, kwa yale yote nilokufanyia naomba unisamehe. Mimi siwezi kuishi bila wewe, kuliko uniache, na ukiniacha nitapitia wakati mgumu sana. Na mkewe aliweza kumsamehe mmewe, maana ni wake wa ndoa hawa. Sasa Mrs. Madul akamfuata Meila na kumwambia, alikuwa lengo lako hata siku zile tulipokuwa pale ndani ulinifanyia michezo na ukaacha simu yako makusudi ili nisome meseji. Naheshimu na nakuheshimu wewe, ndio umekuwa mshindi, mimi ndio nimeshindwa. Kisha yule wakili akaondoka pale. Hospitali sasa Shorian alienda kutoa damu kwa ajili ya yule mtoto, na alipotoka akasema tutakutana weekend. Na Meila na mkewe wakaenda kumuona mtoto wao, hatimaye familia imeungana tena na furaha tele. Na Meila akasema bado kuna mchezo mmoja sijaumaliza. Kisha mwamba akaenda kwenye pati ya Shorian, watu wanamwagilia moyo kwa bia, sio poa mtu wangu, yani ni furu kuchizika. Wakiwa wawili wamekaa, Meila na Shoriani wanaongea, unajua ulishinda sawa, ila kuna kitu kimoja sikukwambia, wewe ndo uliyemuua yule binti. Ikabidi aanze kumwambia sasa alivyomfanyia yule binti. Kumbe Shoriani alimchoma na funguo yule binti kwenye shingo na kumtupa. Lakini pia ulisema ukuwa na simu, ila uliazima simu kwa mtu na wewe uliweza kumpatia pesa. Muda huo ndo yule kijana akawa anakuona na ulipiga moja kwa moja kwa mke wako na ukampanga mke wako kwamba acheze ule mchezo alioweza kucheza wa kurekodi sauti ili iweze kuja kukusaidia baadaye.
Na kisha ukamtuma bodyguard wako akamuue yule mtu uliomwazima simu kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa karibu kukuona, lakini yule kijana sasa na kutaarifu akufa, na alipoamka tu akatoa ushahidi wote. Na yule bodyguard wako yule sasa ulomtuma aende akamuue yule kijana amekamatwa na polisi. Kwa mantiki hiyo sasa, kwa sasa unakabiliwa na kesi mbili. Kesi ya kwanza ni kumuua Soma na kesi ya pili ni kujaribu kufanya mauaji kwa shuhuda. Sholian akasema, kwa hiyo unataka kunipeleka jela au kwa utanifunga miezi mingapi? Wiki, miezi, mwaka au kifungo cha maisha? Sio mimi wa kukupeleka jela, ni huyo hapo. Ile Sholian kugeuka, oh yeah, huwezi amini, alikuwa ni mwanasheria Mrs. Maduri. Mwamba akakamatwa tena na hii kesi aweze kutoka mtu wangu, maana ushahidi wote uliweza kukamilika 100%. Na huu ndo unakuwa mwisho wa filamu yetu hii nzuri ambayo ongezea wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa SR Recap. Oya, kama wewe umefika mpaka hapa, tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.